Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mwanafamilia katika channel yetu pendwa kabisa, uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Nikusigusa neno subscribe ambalo limeandikwa hapo ili uweze kujisajili basi na kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa katika JAhctive TV. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo tunakuwa tukiendelea kuiweka hapa, kuhakikisha kwamba wewe unahabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na unaendelea kuwa mwanafamilia ambaye tunakubrand, kwa sababu comment yako inasomwa moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziandika hapa. Lengo kubwa na la zaidi, hakikisha unaendelea kukaa karibu na JAhctive TV ili uendelee kufahamu yale mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri kwa siku husika. Tumeona boom, na boom hili ni vile ambavyo wananchi Young Africans wameweza kufanya usajili mkubwa kweli kweli, beki kitasa, beki kisiki unaweza ukasema hivyo, wakiweza kumsajili Gift Fred ambaye tulikuambia hapo jana kuhusiana na usajili wa nyota huyu, na hatimaye leo umekamilika, ambapo klabu ya Yanga imetangaza kumsajili aliyekuwa beki wa Sports Club Villa Gift Fred, raia wa Uganda, na huyu pia takumbuka ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya vyema kabisa katika michuano ya AFCON, hususan pia timu ya Uganda ikiwa inacheza katika michuano hii ya mataifa ya Afrika. Lakini pia Gift Fred ana miaka 24 ambaye amekuwa beki mzuri kweli kweli, beki kisiki, beki wa kati ambaye Young Africans wamemuongeza katika dirisha hili kubwa la usajili mara baada ya kumsajili beki wa kushoto Nickson Kibabage ambaye ni raia wa hapa Tanzania. Kwa hiyo usajili wao wa pili msimu huu, lakini kumbuka Yanga wamekwisha kumaliza usajili, kilichobaki ni utambulisho pekee ambao kwa sasa ndio ambao unafanyika. Lakini kwa maana hiyo basi, kama tulivyokujuza hapo awali, wakati usajili huu ukiendelea, bado sakata la Mayele linaendelea kujadiliwa na bado liko mezani, lakini inaarifiwa mpaka hivi sasa unaweza ukasema deal done, baada ya jambo moja kuamuliwa ambalo limeonekana sasa kuleta manufaa kwa pande zote mbili, yani upande wa Mayele na upande wa Yanga. Mambo haya wakiyamaliza, jambo la maslahi likimalizika, na sasa ni maslahi mazuri kwa mchezaji na maslahi mazuri kwa uongozi. Nikizungumza hivi namaanisha pia ni ofa ambazo ziliwekwa mezani zikaifanya klabu ya Yanga kuangalia kwa namna gani basi wanaweza wakafaidika na ofa hizi, pengine wakasajili washambuliaji wazuri wawili kumzidi ama kumliko Mayele kutokana na ofa ambayo imeweza kuwekwa mezani. Sasa ni rasmi kwamba uongozi wa Young Africans utaingia sokoni kutafuta mshambuliaji mpya mara baada ya wao kuweza kumalizana katika hili na Fiston Mayele. Tunafahamu mashabiki na wapenzi wa Yanga wamekaa mkao wa kula kusikiliza hatma ya striker na mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita na kombe la shirikisho Afrika, Fiston Mayele, ambaye pia tunaarifiwa kwamba aliweza kufanya kikao cha mwisho hapo jana na viongozi. Na Mayele kama tunavyofahamu alifunga mabao 17 na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu kwa msimu uliopita, huku akifunga mabao 14 yakiwemo 7 ya kombe la shirikisho Afrika ambayo Yanga ilifika fainali, mbali na mengine 7 aliyotupia kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa. Sasa jambo liko hivi, kama kuna kitu kinawapasua kichwa mabosi wa Yanga ni ofa za striker huyo zilizopo mezani mwao, na kwamba siku ya leo na kuendelea basi wanaweza kutangaza jambo ambalo pengine likafurahisha mashabiki wa Yanga ama likawashtua, na ni jambo lenyewe ni kuruhusu Fiston Mayele kutoa baraka aende na kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na ofa ambazo ziko mezani na ambazo zinaweza kumruhusu Fiston Mayele kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa hizo nono ambazo zinawatoa udenda mabosi wa Young Africans. Tunaarifiwa kwenye meza ya mabosi wa Yanga kuna ofa za fedha nyingi tatu, lakini kubwa ambayo imeishtua ni ile ofa ya Pyramid ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia ambazo zinawapa ugumu mabosi wa Yanga, hususan rais wa klabu Engineer Hersi kumbakisha kikosini hapo mshambuliaji huyo. Iko hivi, ingawa mabosi wa Yanga wamekuwa wakifanya siri kubwa, lakini jambo ambalo linazungumzwa la uhakika kutoka taarifa za ndani kabisa za klabu hiyo ni kwamba klabu ya Yanga tayari imepokea ofa ya kufuru, ikiwemo ofa ya dola 600,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za Kitanzania, huku vurugu za kumgombea nyota huyo na sahihi ya nyota huyo zikiendelea kwa kasi, hatua ambayo inaongeza presha kubwa kwa mabosi wa klabu ya Yanga. Yanga inataka kumbakisha Fiston Mayele kwa sababu ni kipenzi cha wananchi na wamemzoea sana, hususan katika staili yake ya ushangiliaji ya kutetema, lakini pia utupiaji wa mabao. Lakini ofa hizo zinaleta ugumu licha ya mshambuliaji huyo aliyewekewa fedha ndefu na klabu, huku akikomalia kutaka aachwe akatafute changamoto mahali pengine baada ya misimu miwili ambayo ameitumikia Young Africans hapo Jangwani. Inaelezwa endapo Yanga na Mayele mwenye umri wa miaka 29 atasimamia msimamo wake wa kuondoka Yanga, anaweza kujikuta anavuna mshahara wa dola 75,000 kwa mwezi, ambao ni zaidi ya shilingi milioni 83 za Kitanzania, huku hatua hiyo itamweka katika ugumu wa kukubali kusalia katika klabu hiyo licha ya mapenzi yake mbele ya timu hiyo ambayo hapo awali katika msimu uliopita alikuwa akilipwa milioni 28 kwa mwezi. Kwa mwaka mmoja tu, iwapo atakubaliana na ofa hiyo, itamfanya avune jumla ya dola 900,000, zaidi ya shilingi bilioni 2.1, kiasi ambacho kinampasua kichwa, akiomba mabosi wa Yanga kumkubalia ofa hizo ili kama mambo yasipoenda sawa ama sivyo huko, basi atarudi nchini. Lakini akiendelea kusisitiza kwamba yeye kinachomweka Tanzania ni pesa, na kama pesa itapungua basi ana uwezo wa kuweza kuondoka na kutafuta namna nyingine ama vile ambavyo anaweza kafanya mambo mengine. Mayele anasema anaona sasa umri wake huu ni bora kuchukua fedha hizo ili atengeneze maisha, kwani hiki ndio kipindi cha kupata fedha hizo. Anajua kabisa kwamba Yanga wanampenda na ana furaha kwa nao, ila ni muhimu kuangalia maisha ya baadaye, kwa sababu hata hivyo anajua kabisa kwamba umri unakwenda, kwa hiyo baadaye pengine huenda dau lake la usajili likapungua kutokana na umri ambao atakuwa nao huko mbeleni. Ofa zimekuwa ni nyingi sana na zinaendelea kumiminika, hususan baada ya kuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Kwa hivyo presha ya kuondoka Yanga imekuwa ni kubwa na lolote linaweza likatokea katika siku za hivi karibuni ndani ya wiki hii. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba mabosi wa klabu hiyo wanaweza kutoa msimamo baadaye kabisa kuanzia hii leo juu ya iwapo watachukua ofa baada ya kuzungumza na klabu kadhaa ambazo tayari zimekwisha kufika mezani kwao. Lakini Yanga pia kwa akili nyingine imeshaanza mchakato wa siri wa kutafuta mshambuliaji mwingine, ikiwa ni maandalizi iwapo mkongomani huyo ataondoka klabuni hapo. Mayele katika miaka miwili ambayo ameitumikia Young Africans amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 33 kwa misimu miwili ya ligi ya ndani, akiibuka pia mfungaji bora msimu huu, mbali na mabao mengine mengi kwenye ngao ya jamii, kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Lakini katika hatua nyingine pia, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameanza kupitia mafaili ya wachezaji wa timu hiyo kabla ya kufanya maamuzi, ikiwa ni saa chache tangu atue nchini kukutana na viongozi wa klabu hiyo, na tayari timu imekwisha kuwasili kambini. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kuhusiana na pia na Fiston Kalala Mayele ambaye naye amekuwa gumzo kweli kweli. Hapana shaka yoyote kuwa ndiye miongoni mwa washambuliaji bora kwa sasa hapa nchini, na kuna kundi kubwa la wachezaji wa nafasi yake wanaotamani kuwa kama yeye. Uwezo wake wa kufumania nyavu, kasi, uamuzi wa haraka pindi anapokuwa na mpira mguuni, pamoja na hesabu sahihi za kujua ni wapi pindi mpira unapoelekezwa langoni kwa timu pinzani, imemfanya awe tishio la safu nyingi za ulinzi hapa nchini, na ni faida kwa nchi kuwa na mshambuliaji kama Mayele, kwani uwepo wake unasaidia kuwapa ushawishi vijana wadogo na kiu ya kufika pale ambako yeye amefikia au juu ya hapo. Kiwango chake bora ambacho amekuwa akikionyesha kimemweka katika nafasi nzuri ya kuboresha maisha yake kutokana na uwepo idadi kubwa ya ofa kutoka timu mbalimbali ambazo zinahitaji huduma yake kwa msimu ujao. Yanga ambayo anaitumikia kwa sasa tayari wamemwekea ofa nono ya kumshawishi aendelee kubaki, ikijumuisha dau la kusaini mkataba mpya, mshahara pamoja na stahiki nyingine. Kwa sasa inaendelea na mazungumzo ili kuona kama anaweza kufanikiwa katika hilo. Lakini ukiondoa pia Yanga, zipo timu kutoka Afrika Kusini, kaskazini mwa Afrika pamoja na Mashariki ya Kati ambazo nazo zinaripotiwa zimetenga mamilioni ya fedha ili kuhakikisha zinamng'oa Mayele ndani ya kikosi cha Yanga na kumfanya kuwa katika sehemu ya vikosi vyao kwa msimu ujao. Mayele anafahamu kabisa kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja umebakia kati yake na klabu ya Yanga, lakini hata hivyo klabu hiyo ina mamlaka makubwa kwa sasa kuamua kama itamuuza ama itambakisha kikosini kutumika kwa muda uliobaki, na imesemekana kwamba hata ikishindikana basi klabu kumbakisha hapo, mchezaji mwenyewe anaweza kaamua kuvunja mkataba wake uliosalia na mwisho wa siku basi aweze kwenda katika klabu ambayo anaona kwamba inampa dau kubwa, naye pia aweze kulitumia dau hilo. Kwa hiyo kitendo cha Mayele kujitofautisha na wachezaji wengine kinaonyesha ni njia gani sahihi ambayo mchezaji anapaswa kupitia katika kupigania maslahi yake na kusaidia kuwafungua wengine ambao bado hawajakutana na mazingira kama hayo. Tusubiri ambacho kitajiri kuhusiana na Young Africans na Fiston Mayele, na kinachosubiriwa kwa sasa ni tamko tu rasmi kwamba je, Yanga wamemuuza Mayele ama Mayele anaendelea kusalia Yanga, ndicho ambacho kinasubiriwa, na sisi tunasubiri pia nini kitajiri, tutaendelea kukujuza. Sisite kuendelea kutufuatilia katika JAhctive TV kwa sababu sisi tunaendelea kukupa kile kilicho bora zaidi. Asante pia kwa wewe ambao unaendelea kushare nasi comment ya kwako. Tunamwona pia Payuza anasema hakikisheni viongozi wetu nampatie mkataba mtu huyo. Lakini Noel Endo anasema wamuongezee msaidizi tu, akiandika hivyo. Mwingine hapa ni Isa John anasema kweli wahakikishe haondoki Fiston Kalala Mayele. Na pia endelea kuandika maoni yako katika taarifa hii na sisi tutayatazama na kuyasoma na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV, sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.